Mtumishi wa Bwana, acha kupambana na watu wanaokuzunguka. Lakini wakati mwingine sio watu tu wanaoweza kupambana na wewe. Wakati mwingine ni upinzani wa kihuduma. Lakini wakati mwingine wanaweza kuwa wakawa ni wazee wa kanisa wanapambana na wewe. Lakini wakati mwingine wanaweza kawa ni watumishi wenzio. Biblia inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kwa ili kutengeneza heshima kuna gharama za kulipa, ambazo hizo gharama ndizo zinazokuletea wewe heshima. Lakini usipokubali kulipa gharama, manake umepoteza heshima inayotakiwa kujulikana kwako. Unapokubali gharama, ndipo heshima yako inapofuata nyuma ya gharama. Kwa heshima yoyote ina gharama nyuma yake, na hizo gharama wa kuzilipa ni wewe kwa kumfuata Yesu, kwa kufuata nyayo zake, kwa kufuata matakwa yake na kukaa mahali ambapo Yesu yupo. Kwa hiyo usipambane na watu, usipambane na mwangalizi wako, usipambane na askofu wako. Watumishi wa Mungu, hatuko kushindana kwa ajili ya matakwa yetu. Tupo kupambania ufalme wa Mungu ili kuleta heshima kwenye ulimwengu, na sio kupambana sisi kwa sisi. Hebu tafakari, unapambana na mchungaji mwenzio, nini nia yako? Kwa nini tupambane kwa ajili ya matakwa yetu? Tumeitwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tumeitwa ili kumletea Mungu heshima. Mtumikie Mungu kwenye hilo jaribu. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Lipa gharama, mtumishi wa Bwana, katikati ya watu wanaokutendea mabaya. Hata kama ni wakuu wako, lipa gharama ya unyenyekevu. Nyenyekea, maana hayo ni daraja lako la kupanda juu. Maana hayo ndio utambulisho wa Mungu wako unayemwabudu. Bila kufanya hayo, ukishindana nao, hawawezi kumjua Mungu huyo unayemwabudu. Hawawezi kumjua Mungu wewe unayemtumikia, hata kama nyie wote mnamtumikia Mungu, lakini lazima awepo wa kutambulika. Ni yupi Mungu anayeabudiwa? Yupi Mungu aheshimiwe? Hasa wewe ndio unatakiwa kula gharama. Wewe unayejua kabisa umeitwa na Mungu, mtumikie Mungu kwa kuacha kupambana na wanaopambana na wewe. Hiyo sio sura ya Mungu, hiyo sio sifa ya Mungu, na wala hakuna heshima ya Mungu hapo. Unyenyekevu ndio asili ya utumishi wetu. Na tunaponyenyekea, kama Mungu hawezi kunyamaza, kama Mungu hawezi kutulia. Anasema yeye ni Bwana wa vita. Bwana wa vita anaishi kwa ajili yako. Kwa nini usimpe nafasi Mungu akakupigania? Acha kujipigania, mtumishi wa Bwana, utaondoa heshima ya Mungu. Acha kujishindania, utapoteza heshima ya Mungu. Acha Mungu ajitetee. Acha Mungu ajipiganie. Acha Mungu akutambulishe. Acha Mungu akujulishe kwa hawa watu ambao hawakujui. Acha Mungu akujulishe. Kwa sababu bila Mungu kukutambulisha, nataka nikwambie, katikati hayo mashindano huji kutambulika kamwe. Na shetani atapeperusha bendera yake siku zote. Lakini Mungu anatafuta mtu anayetambua nafasi ya utumishi na yuko tayari kumfuata kwa gharama zozote, kwa mazingira yoyote, kwa changamoto zozote. Yesu anamtafuta mtu huyo ambaye yuko tayari kuwa pamoja na Yesu katika hali zote, ili kuleta heshima katikati ya hayo mazingira magumu, ili kuleta heshima katikati ya hilo jaribu, ili kuleta heshima katikati ya hivyo vikwazo. Mtumishi wa Bwana, mchungaji wangu, askofu wangu, popote ulipo, changamoto yoyote, wote wanaoshindana na wewe, acha kushindana nao, kwa sababu utaambulia aibu, utaambulia fedheha, Na utashushwa chini. Lakini asili ya unyenyekevu humwinua mtu juu. Kama una ndoto ya kuinuliwa kwenye utumishi wako, nyenyekea katikati ya hiyo vita, nyenyekea kwenye hiyo changamoto, ili Bwana akupandishe hatua nyingine. Sasa kwa nini tunahitaji Mungu atuheshimu? Kwa nini tunahitaji Mungu atuheshimu? Jambo la kwanza, kwa sababu Mungu asipokuheshimu huwezi kupata heshima popote. Kwa nini tunahitaji kupata heshima? Kwa sababu Mungu asipotuheshimu hatuwezi kupata heshima popote. Jambo la pili, unahitaji heshima ya Mungu ili kukutofautisha na wengine. Unahitaji heshima ya Mungu ili kukutofautisha na wengine. Na hiyo unaipata katika Danieli mlango huo wa 6 tuliousoma. Lakini jambo la tatu, unahitaji heshima ya Mungu ili maadui wasikutawale wala kukushinda. Unahitaji heshima ya Mungu ili maadui wasikutawale wala kukushinda. Hasa tusome katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 9. Anasema hivi: kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akayatukana yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Nataka uone kitu hapa, mtumishi wa Bwana. Nataka uone kitu hapa, wewe ambaye hujaokoka na unatarajia heshima kupitia elimu yako, unatarajia heshima kupitia nafasi uliyo nayo. Nataka uone kitu cha muhimu hapa. Unahitaji heshima ya Mungu ili maadui wasikutawale. Angalia, bila Mungu kukuheshimu, maadui watakutawala tu. Tunaona kwa hawa wana wa Israeli, wana wa Israeli walimwacha Mungu, hawakumfuata Mungu. Na kwa sababu hawakumfuata Mungu, Mungu hakuweko katikati yao. Na kwa sababu hakuweko katikati yao, heshima yao ikapotea. Heshima yao ilipopotea, maadui wakawa juu. Kumbe Mungu asipokuweko katikati yako, maadui wanakuwa juu yako. Sasa tunaona maadui ambao ni Wafilisti wanakuwa juu ya wana wa Israeli na wanawanyanyasa vile wanataka, kwa kiwango ambacho waliwadharau, kwa sababu walijua na walijua siri yao kwamba hawa kwa kuwa hawana Mungu hawawezi kupigana na sisi na hawawezi kutushinda. Nataka nikwambie mtazamaji wangu, mtumishi wa Mungu, bila Mungu wewe huwezi kutengeneza heshima popote. Bila Mungu wewe huwezi kutengeneza heshima kwa hao maadui wanaoshindana na wewe. Bila Mungu wewe huwezi kushinda hiyo vita. Adui anafahamu kwamba elimu yako haiwezi kukumzuia wewe kukuroga. Elimu yako haiwezi kumzuia wewe kukutoa kitandani na kukulaza uvunguni. Elimu yako haiwezi kukuzuia wewe kufanya chochote wanachotaka. Nakumbuka siku moja taarifa ya habari karusha tangazo moja. Kuna mwalimu mmoja alimwadhibu mwanafunzi shuleni mchana. Usiku wa manane yule mwanafunzi akamfuata, ni kijana mdogo tu lakini amefundishwa uchawi. Akamwendea mwalimu mahali alipolala, akamwambia hivi, sasa mwalimu, nataka nikufundishe adabu kwamba unapaswa kuniheshimu. Mwalimu alipomwona ameingia chumbani na mlango imefungwa, madirisha amefungwa, akachanganyikiwa, mtoto huyu kapitia wapi? Na yule mtoto kitu alichofanya, alimtoa yule mwalimu alipolala, alienda kumlaza juu ya mti akiwa hana nguo. Nataka nikwambie hivi, maisha yako bila Mungu hayana heshima. Maisha yako bila Mungu hayana thamani.
Maisha yako bila Mungu kwenye ulimwengu, shetani atakugaragaza anavyotaka. Na ndio maana kuna wengine unaona leo shetani amekugaragaza pamoja na elimu yako, lakini unaitwa kahaba au unalala na wanawake unabadilisha kama nguo. Nataka nikwambie ni kwa sababu elimu peke yake bila Mungu haitoshi kukutengenezea heshima. Elimu peke yake bila Mungu haitoshi wewe kukutambulisha kwa watu wanaokuzunguka. Oh, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, unahitaji kutambulishwa kwenye eneo unaloishi. Unahitaji kutambulishwa kwenye kitanda chako, wewe ni nani. Unahitaji kutambulishwa ofisini kwako. Ofisini kwako hakuna mtu anayeweza kukuheshimu kama Mungu asipokupa hiyo heshima. Na heshima ni nini? Ni yale mambo yanayoendelea kwenye maisha yako, kadiri yanavyo vitendo vinavyoendelea, namna ambavyo unapigana zile vita za maisha ya kila siku na namna ambavyo unashinda, hiyo ndio utambulisho na ndio heshima yako. Lakini wakikuangalia na kukutazama, wakikuta una elimu peke yake, wanajua huyu ni chakula chetu. Na kwa bahati mbaya sana, pamoja na elimu yako, wana uwezo usiku wa manane wakakutoa na wakakupeleka sebleni, wakakufanya kuwa vigoda vyao, wakakufanyia vyovyote, ukaamka umechanjwa chale. Nataka nizungumze, mtumikie Bwana ili akuheshimu. Bila Mungu hakuna heshima. Utadharaulika pamoja na usomi wako, utadharaulika pamoja na nafasi ulio nayo, utadharaulika pamoja na cheo ulicho nacho. Mungu peke yake ndiye mleta heshima. Sasa tunaona hawa wana wa Israeli wanadharaulika na Wafilisti, na yule Mfilisti anasema nayatukana. Nataka nikwambie kuna watu wanakutukana ni kwa sababu umemkosa Mungu kwenye maisha yako, ni kwa sababu hakuna Mungu wa kukutambulisha kwenye maisha yako. Yanayumkini umedanganywa ya kwamba nenda kwa waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie hivi, Yesu peke yake ndiye mtengeneza heshima, wala sio hirizi ya kuviringishwa viunoni, wala sio hirizi za kulala nazo kila mahali mpaka zinapoteza thamani yako. Unavaa nje suti lakini ndani umevaa hirizi kubwa. Nataka nikwambie hiyo ni aibu. Yuko Yesu ambaye huyu akiweko katikati yako anakupa heshima, na hata ukivaa smart mwili wako wote unakuwa smart, haubebi matakataka ya aina yoyote. Na nazungumza na wewe ambaye una cheo kikubwa lakini umepewa hirizi, ukijua hiyo hirizi itakulinda na kukupa heshima. Nataka nikwambie hiyo hirizi, ungekuwa na uwezo au kama una uwezo mahali ulipo, peleka kwa watumishi wa Bwana, alafu waambieni pasueni hiyo hirizi nione ndani kuna nini. Kwa sababu kuna wakati kuna mtumishi wa Mungu alitafuta heshima kama ambavyo wewe unatafuta. Alipoenda kwa waganga wa kienyeji wakamwambia tutakupa heshima, tutakupa ulinzi na watu watakuogopa, lakini ndani yake walichomchezea, walimchezea mchezo mkali. Amepeleka mbuzi lakini wakamviringishia mavi ya ndege. Yaani mavi ya ndege ndiyo anayozunguka nayo mchana na usiku, akidhani ndio yanayomlinda na kukumpa heshima. Mtumishi wa Bwana, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mtumikie Bwana ili akuheshimu. Nira yake ni laini, yeye hana hirizi wala hana chochote cha kukuondolea heshima kwenye maisha yako. Ni wewe kuambatana pamoja naye, ni wewe kumheshimu kwenye maisha yako, ni wewe kukaa pamoja naye. Ukikaa pamoja naye, hiyo ndio heshima yako, na hiyo ndio jeuri yako, na ndio ubabe wako kwa maadui zako. Nataka nikwambie, unahitaji heshima ya Mungu kwenye maisha yako. Maadui zako wametangaza ya kwamba bila lazima maisha yako yaingie hatarini. Nataka nikwambie, ni kweli wametangaza hilo tangazo, lakini tembea na Mungu, kubali kumtumikia Mungu, kubali kumtumikia Mungu ili maadui zako waaibike. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Kwenye mistari hii Daudi aliposikia maneno ya yule Mfilisti akiwa anayatukana majeshi ya Mungu aliyo hai yaliyopoteza heshima kwa sababu ya kutokumfuata Mungu aliye hai, kwa sababu ya dhambi walizokuwa wanafanya, Kijana Daudi anainuka anasema, haiwezekani ukayatukana majeshi ya Mungu aliye hai, na mimi Daudi ambaye ninatembea pamoja na Mungu niko hapa, hicho kitu haiwezekani. Daudi anajitokeza mbele ya Goliath, jitu kubwa, lakini kwa sababu anatembea pamoja na Mungu, Daudi hakuangalia ukubwa wa Goliath, bali aliangalia heshima ya Mungu, aliangalia ukubwa wa Mungu, aliangalia uwezo wa Mungu, na alimkabili Mfilisti akasema, wewe Mfilisti, nitakata kichwa chako na kichwa chako nitawapa ndege wa angani. Nisikilize mtazamaji wangu, shetani anakudharau kwa sababu anajua huna Mungu. Shetani anakufanyia vituko kwa sababu anajua huna lolote. Lakini ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu ndugu yangu, hakuna wa kukudharau. Hata kama akikudharau dakika hiyo, ndani ya dakika 10 atajua ya kwamba niliyemdharau siye anayetakiwa kudharaulika. Atajua ya kwamba huyu sio mtu wa kudharaulika, huyu ni mtu mwingine. Nataka nikwambie, unahitaji kumtumikia Mungu kwenye maisha yako ili akutangazie ushindi, ili atangaze ushindi kwa maadui zako, ili atangaze ushindi kwa maadui zako. Maana bila kutangaza ushindi kwa maadui zako, maadui zako watakutawala. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, usipomfuata Yesu, usipofuata kanuni ya utumishi, usipoambatana na Yesu, nataka nikwambie, maadui watakutawala, maadui watafanya chochote wanachotaka, utadharaulika siku zote, wala heshima ya Mungu haitasimama. Na mimi natoa ushauri, natoa ushauri kwenye somo hili, natoa ushauri ninapozungumza na wewe, rudi miguuni kwa Yesu, rudi kwenye miguu ya Yesu, rudi kwenye nafasi ya Yesu, kaa pamoja na Yesu, kaa pamoja na Yesu, ili yeye awe juu ya maadui zako, ili akutambulishe kwa maadui zako. Tunaona Daudi aliposema namna hii na kuinua wivu wa Mungu kwenye maisha yake, tunamuona Goliathi anapigwa kwenye paji la uso na heshima ya Mungu wa Israeli inarejeshwa tena. Na mimi nataka nikwambie, unahitaji kurejesha tena heshima ya Mungu kwenye utumishi wako, unahitaji kurejesha tena heshima ya Mungu kwenye cheo chako, unahitaji kurejesha tena heshima ya Mungu kwenye nafasi hiyo ya ushirika, unahitaji tena kurejesha heshima ya Mungu huko kazini kwako, unahitaji kurejesha heshima ya Mungu huko huko kwenye biashara, unahitaji kurejesha heshima ya Mungu, lakini sharti umfuate Yesu. Ni kweli ni gharama, lakini ukimfuata Yesu kuna ushindi mkubwa, hakuna aibu. Hata kama shetani alitegemea kukufanya kuwa mtumwa, kukufanya kuwa mateka, hatakuweza kamwe, hatakuweza kamwe. Katika hayo hayo matusi aliyokutukana, kichwa chake kitaondolewa. Katika hayo hayo maneno aliyozungumza, Mungu wako atatangazwa, sifa za Mungu wako zitasikika. Unahitaji heshima ya Mungu, mtumishi wa Bwana, unahitaji heshima ya Mungu juu ya maadui wanaopigana na wewe. Kwenye hiyo vita unayopambana nayo, unahitaji kuambatana pamoja na Mungu ili akushindie dhidi ya maadui zako. Nataka nikwambie hivi, jeuri ya maadui zako ni kwa sababu wanajua hujaambatana pamoja na Mungu. Wanachunguza, ni wapelelezi. Mpelelezi siku zote, nataka nikwambie kanuni ya vita. Kanuni yoyote ya vita, hakuna mtu ataanza kupigana na wewe bila kujua uwezo wako. Ukiona kuna mtu ameinuka kupambana na wewe, amesha kupeleleza na amejua udhaifu wako, na amejua silaha zako, na amejua namna ya kukushinda. Sasa hawa wana wa Israeli, huyu Mfilisti Daudi, unajua hakuweko katikati yao. Yeye na Mungu wake walikuwa huko nyumbani. Hili jeshi pamoja na mfalme walikuwa wamemwacha Mungu, na hofu ya Mungu ilikuwa juu yao. Na chanzo ni mfalme, ndiye aliyekuwa amelifadhaisha hili jeshi. Na kwa sababu alikuwa amelifadhaisha hili jeshi, tunaona maadui zake wanakuwa jeuri. Na mimi nataka nikwambie, hao wanaopigana na wewe wameshatambua uwezo wako na wametambua udhaifu wako na wanajua mahali pa kukuweza. Sasa siri peke yake, kwa sababu wamejua udhaifu wako na wamejua uwezo wako, Na wamejua namna ya kukushinda. Nataka nikwambie, rudi miguuni pa Yesu, hiyo ndio jeuri yako. Rudi miguuni pa Yesu, huo ndio ujanja wako. Rudi miguuni pa Yesu ili urejeshe heshima yako. Hata kama walitegemea aibu, alipoibuka Daudi katikati yao, hey, jitu lililombeba Yesu, jitu lililombeba Mungu, lilirejesha heshima ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na wewe unahitaji kurejesha heshima ya Mungu mahali ulipo, kwenye utumishi wako, kwenye nafasi yako. Kwa sharti, rudi miguuni pa Yesu. Rudi kaa pamoja na Yesu ili kurejesha hiyo heshima yako. Utakuwa mtumwa wao mpaka lini? Nisikilize mtumishi wa Bwana, utakuwa mtumwa wao mpaka lini? Utanyanyaswa mpaka lini? Utakuwa mateka wao mpaka lini? Angalia hili taifa halikuwa na amani. Wakiwa wametulia tu, yale majeshi yalikuwa yanainuka, na wakati wote yaliwatia hofu. Nataka nikwambie, kazi ya adui yako wakati wote ni kukutia hofu kwenye utumishi. Kazi ya adui wakati wote ni kukufadhaisha. Kazi ya adui wakati wote ni kukuondolea raha. Unahitaji kurejesha heshima yako kwa kurudi miguuni pa Mungu. Unahitaji kurejesha heshima yako. Unahitaji kurejesha thamani yako. Angalia kitu anachosema huyu mfisi. Anasema hivi, tukiwashinda nyie mtakuwa watumwa wetu, na nyie mkitushinda sisi tutakuwa watumwa wenu. Kumbe jeuri adui yako anapokushinda anataka kukufanya kuwa mtumwa wake. Na mimi nataka nikuulize, utakuwa mtumwa wa adui yako mpaka lini? Ushauri, rudi miguuni pa Yesu ili kurejesha heshima yako. Rudi miguuni pa Yesu ili kurejesha thamani yako. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu kuliko chochote. Kwa hiyo ili usipoteze heshima yako kwa kushindana na watu, wakuu wako, jamii yako, rudi miguuni pa Yesu. Narudia tena, ili usipoteze heshima yako katika jamii, ili usipoteze heshima yako kwa wakuu wako, ili usipoteze heshima yako katika jamii inayokuzunguka, rudi miguuni pa Yesu. Rudi miguuni pa Yesu. Peke yake ndiye anaweza kukutambulisha kwenye hiyo jamii. Peke yake ndiye anaweza kukutambulisha ofisini kwako. Peke yake ndiye anaweza kukutambulisha kwenye hiyo vita. Peke yake ndio utambulisho wako wa mwisho. Lakini nataka nikwambie jambo la muhimu. Goliath aliangalia uzoefu wake wa vita ya mwilini, na kusisitiza hilo la muhimu. Goliath, wao wanaopigana na wewe wameangalia uzoefu walio nao, na ndio maana wamekutoa rohoni, wamekuleta mwilini, wewe mtumishi wa Mungu, kwa sababu wanajua wakikuleta mwilini watakushinda tu. Lakini hakujua Daudi kwamba Daudi yeye anatazama rohoni, na ndio maana unaona Daudi alipigana vita kinyume cha Goliath. Mwonekano wake wa mwilini ulikataa kupigana na Goliath. Daudi alitazama ile vita kwa jicho ya rohoni na akaibuka mshindi. Alipoitazama kwa jicho la rohoni, alipeperusha bendera ya Mungu wake na heshima ya Mungu ilisimama kwenye maisha yake. Na ndio maana unaona hata walipotoka vitani, majeshi yaliyokuwa vitani yanarudi yanasifu, yanamsifu Daudi namna alivyopigana majeshi maelfu, lakini yanatangaza sifa za Sauli kwa kiwango ambacho alishinda, kwa kiwango ambacho alipigana. Nataka nikwambie hivi, adui ameangalia uzoefu wa mwilini, na ndio maana anakutoa rohoni ili uje mwilini. Ukisha ingia mwilini kupambana nao, ni rahisi wewe kukuweza, kwa sababu wakisha kutoa mwilini hauwezi tena kushinda hiyo vita, hauwezi tena kusimama pamoja na Mungu. Kwa hiyo utakuwa mtu wa utumwa.
Utakuwa mtu wa hofu kwa sababu utatishwa na adui na utatishika. Kwa sababu jeuri yetu kama watumishi, jeuri yako kazini kwako kwa hao watu wanaokutisha, ni Mungu anapokuwa pamoja na wewe katika nafasi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwako pamoja na wewe, hiyo ndio jeuri yetu katika vita yoyote. Kwa sababu Mungu wetu tunayemwabudu, yeye ni mzoefu na ni mbunifu wa vita za aina zote. Kwa anapokuwako pamoja na wewe, ana njia zote na ubunifu tofauti wa kushinda vita. Unasema mtumishi, unazungumza kitu gani? Nenda kaangalie kwa Yoshua namna alivyopigana zile vita wakati anatembea na Yoshua, tofauti na alivyopigana na vita zilizotangulia. Angalia alivyopigana na Ai, angalia alivyopigana na Yeriko, tofauti kabisa. Hiyo inatambulisha kwamba Mungu hawezi kumkariri kwamba kwa vita hii lazima nifanye hivi ili ashinde. Mbinu zake anasema, njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Nataka nikwambie hivi, njia za Mungu za kukutoa kwenye hiyo vita ziko juu sana na anazo mwenyewe. Rudi miguuni pa Mungu ili Mungu akutengenezee heshima yako. Sasa nataka niombe pamoja na wewe, wewe ambaye kabisa yumkini hujaokoka na unapitia vita kali, maisha yako hayana furaha wala hayana amani. Mfanyabiashara, katika nafasi yako yoyote ulio nayo, na yumkini ni mtumishi wa Mungu, nataka niombe pamoja na wewe ili Mungu wa mbingu na nchi aanze ukurasa mpya pamoja na wewe. Sasa wewe ambaye hujaokoka, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, uweza wako na upendo wako kwenye maisha yangu. Nilitarajia heshima yangu kutokana na elimu, lakini sasa nimesikia neno lako ya kwamba nikikutumikia wewe utaniheshimu, nitaheshimiwa, na mimi nimeamua kukutumikia ili uniheshimu. Baba, katika jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Amen. Sasa ukiwa umefunika macho yako namna hiyo, nataka niombe pamoja na wewe ili Bwana arejeshe heshima mahali ambapo palikuwa na aibu, mahali ambapo ulikuwa umekataliwa. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba pamoja na huyu mtazamaji wangu aliyekuwa amepoteza heshima kazini kwake, aliyekuwa amepoteza heshima kwenye eneo la biashara, aliyekuwa amepoteza heshima kwenye familia, aliyekuwa amepoteza heshima kwenye jamii, aliyekuwa amepoteza heshima kwa watu waliomzunguka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, riko ramo saka, kila nguvu ya giza iliyokuwa juu yako sasa, kila nguvu ya giza iliyokuwa inamiliki heshima yako, kila nguvu ya giza iliyokuwa inamiliki thamani yako, kila nguvu ya giza iliyokuwa kikwazo kwako, kila nguvu ya giza iliyokuwa inaleta magonjwa, silaha zote za magonjwa, magonjwa yasiyopona, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru saa hii kila kifungo kilichokuwa juu yako, na achilia jina la Yesu likufungue sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nguvu ya kipepo toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mwanamke huyu, achia maisha ya binti huyu, achia maisha ya kijana huyu, achia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia baraka zake, achia afya yake, achia neema yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutamkia baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa unaonewa, kwa neno hili na kutoa sasa, kuna kukuhamisha kutoka ufalme wa giza na kukuingiza kwenye pendo la Kristo. Kwa mamlaka ya neno hilo, usiwe chini ya utawala wa adui tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na uwe huru tena. Haleluya, haleluya.
Barikiwe sana.